Hizi na huku. Kwa hiyo kuna ukuta utajengwa kutoka kule mpaka huku chini. Kwa hiyo kama watumishi wa huku watakuwa wanaingilia kule gate lao, wanaingia moja kwa moja huku.
Okay.
Kwa hiyo hakutakuwa na mawasiliano kama hivi ilivyo.
Okay.
Hujaelekeza ulichounga hapa kaka. Umeunga hii hapa. Umeunga hapa hujasema.
Panga kwamba hapa iwe theater ndogo. Maana plani ya kujenga theater mpya haukuwepo. Lakini alivyokuja akasema haiwezekani, kwamba inatakiwa ijengwe theater mpya. Kwa hiyo sasa hapa ndipo tulikuwa tumepatengeneza kama ile minor theater, theater ndogo itumike kwa ajili ya majeraha na vitu kama hivyo. Ile huku ndio kuendelea na upasuaji. Kwa sasa hivi ujenzi utaendelea hapa, patapangiwa shughuli nyingine, lakini theater itahamia kule kwenye majengo mapya ambayo yatajengwa hapa hapa.
Aha. Majengo mapya yanayojengwa.
Hapa ndipo na
Ah, okay, hapa. Aha. Kwa theater tutakazokuwa nazo ni theater mbili,
patakuwa theater mbili, yani kubwa ile na ile ndogo.
kubwa na ndogo. Nashukuru sana.
Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Hapa kazi tu.
Kwa hiyo hii ni theater ambayo tunayoitumia mpaka sasa hivi. Na mpaka sasa hivi nesi, mpaka sasa hivi tumeshafanya operations zaidi ya 200.
Okay.
Kwa hiyo akina mama ambao ilikuwa tungewapeleka Vwawa au Meta, sasa hivi au wote zaidi ya 200 tumewafanyia hapa hapa kwa kutumia theater hii hapa.
Okay.
Kwa hiyo ni maboresho makubwa. Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana serikali na chama tawala kwa nguvu ambazo waziri mkuu alikuja nazo kwamba hii theater ianze kutumika.
Naam.
Na bila tamko lile la serikali hii theater mpaka leo hii ingekuwa bado haijaanza kutumika.
Hajatumia.
Lakini kutokana na tamko la serikali kusema kwamba ianze kutumika, sisi tunashukuru tumeshaanza na tumeshaokoa kina mama zaidi ya 200. Tumewafanyia operation hapa hapa, ambao hao ilikuwa tuwakimbize tuwapeleke Vwawa au Meta.
Sawa.
Lakini tumeokoa vifo vyao kwa kutumia theater hii hapa.
Okay. Labda tu kabla hatujatoka, maana hili jambo ni nyeti sana na lina ukubwa wake.
Ndio.
Nilitaka tu kujiridhisha kutokana na namna ambavyo huko nyuma kwa masuala ya afya namna yanavyotutatiza katika mji wetu na wilaya yetu sisi ya Momba.
Ndio.
Kumekuwa na wimbi kubwa la wagonjwa hasa kwa hizi matibabu ya kwa ajili ya operation na nini na hata tiba zingine. Limekuwepo wimbi kubwa sana kukimbilia Vwawa na kuona kwamba Vwawa ndo wana vifaa vizuri na vikubwa vyenye uwezo kuliko hapa.
Ndio.
Nilitaka kupata sasa majibu kutokana na hii theater na mikakati kama hospitali ama halmashauri tulionayo kwamba hili litatupa majibu gani sasa kutokana na hili jambo.
Ndio. Kwa sasa hivi kwa hali ilivyo, sisi hapa tuna vifaa vingine hata Vwawa hawana.
Okay.
Na ndio kwa maana kama tatizo kubwa la mama ambalo limetushinda hapa, sisi tunawasiliana na Meta moja kwa moja.
Okay.
Yaani maana yake ni kwamba tukimpeleka Vwawa bado watamsafirisha, watampeleka Meta. Kwa hiyo tatizo likitushinda hapa, sisi tunawasiliana na watu wa Meta, wanasema mleteni, tunawampeleka moja kwa moja.
Sawa.
Kwa hiyo ile changamoto ya kukimbilia Vwawa sasa hivi haipo.
Oh.
Akina mama iwe ni hofu yake tu, labda kukosa imani, lakini kwa jinsi tunavyokwenda sasa hivi watu wana imani sana na kituo hiki.
Nashukuru sana.
Kazi ni nzuri.
Nashukuru na nawapongeza sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Wazazi kama mnavyoona akina mama kama ndio wanafanyia operation, wengine huku tumeshawaruhusu. Utaona kina mama hao hapa.
Kina mama poleni, hongereni.
Poleni kina mama. Mwenyekiti wa chama amekuja kuwasalimia. Fungua. Wengine wamefanyia operation.
Mama pole. Pole sana. Naendeleaje? Naendelea vizuri. Vipi huduma? Uko vizuri? Sawa. Pole.
Huduma zinaendelea vizuri eh? Sawa wenzangu,
Zinaendelea vizuri. Hamnyanyasiki kwa lolote?
Ile mwagu wazi.
Hujapata manyanyaso yoyote? Mama.
Sawa.
Tunashukuru mama.
Huyu hakai wala yeye ndio hivyo hivyo.
Pole mama. Unaendeleaje lakini? Kidogo. Twende huko apite huyu akutane na mwenyekiti.
Nikupe chai.
Niwape hongera sana, lakini pia poleni. Tuliokuja hapa ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Na mimi nayezungumza ndiye mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Leo tuko kwa ajili ya kuadhimisha kuzaliwa kwa CCM kutoka mwaka 1977 mpaka leo kufikia miaka 41. Kwa sambamba na hili, shughuli za leo ni shughuli za umoja wa wanawake. Nazungumza kina mama. Nikisema kina mama sasa hili linawahusu. Wanasema ni mama na mtoto. Sambamba na hili tumekuja kwa ajili ya kuwatakia heri, lakini pia matibabu mema. Kwa kutambua nyinyi mpo na mna kila sababu ya kupewa support. Umoja wa Wanawake wilaya umeona hapana, uwezo ukaja hivi hivi. Sambamba na hili ukasema uje utoe zawadi kwa hospitali ili hata kesho na kesho kutwa, kwa sababu mimi naamini tumempata huyu, tutaongeza mwingine na mwingine. Basi mapungufu tuliyoyaona hapa, kama ni blanketi, basi kesho tunaporudi tujue blanketi lipo. Kwa hiyo wamejitolea mablanketi ya kutosha na yatakuwepo hapa kwa ajili ya nyinyi wenyewe kuyatumia. Kina mama wanatosha na tuna kila sababu ya kujivunia uwepo wenu. Ilikuwa ni hayo tu, lakini niwatakie tu mafanikio mema na pone salama. Asante sana. Chama cha Mapinduzi jamani kinawajali. Mengine ni mayo, tukija hapa tunahitaji mwe mnatuambia. Warekebishaji ni sisi wenyewe, kwa sababu sisi ndio wenye serikali. Kwa baada ya hayo mimi niwashukuru tu. Asante sana.
Anasema siku zake zimefika, lakini anasema mtoto anakalia bado yanaumia na analala hivyo pia. Toka jana wanamwambia wanaenda kumcheki ultrasound, lakini mpaka dakika hii na leo kama ameambiwa jana na hii mpaka mchana, manake haieleweki. Hii ni kesi ambayo kwa sababu kama ana matatizo na siku zimeisha, labda wangemcheki hiyo ultrasound na wakaangalia, kwa sababu tumemkuta analia na anaeleza hivyo, na toka jana hajachekiwa, na kama ana tatizo manake angechekiwa haraka iwezekanavyo.
Yes. Mama pole. Dokta unasemaje?
Ya, huyu tatizo lake tunalifahamu. Sasa amekaa humu kwa sababu miguu yake haina uwezo tena, na pia na matatizo yake mengine ambayo hatuwezi kuyasema hadharani. Sasa shida yetu tunataka apime ultrasound. Changamoto tulionayo hapa sisi hatuna ultrasound. Inabidi tumpeleke Moravian tukampime. Tukijiridhisha kwamba mtoto amekomaa, tunataka tumpeleke operation. Azae kwa operation kwa sababu hataweza kuzaa kwa njia ya kawaida.
Sawa.
Sasa hapa tunasubiri gari imeenda service. Irudi hapa ndio impeleke. Wenyewe wataka kwenda na bajaji, tumekataa. Kwa sababu anaweza kapata matatizo njiani ikawa ni shida kwetu. Kwa hiyo gari ikija, ikitoka service ikija itampeleka Moravian, wamcheki ultrasound, tukijiridhisha kwamba mtoto amekomaa ndio tunampeleka theater kwa ajili ya operation.
Sawa. Sawa. Mimi
Tumemweleza kwa kirefu sana. Sema kwa sababu
pamoja na yote dokta, sisi ni wagonjwa, tunaumwa na faraja yetu sisi ni daktari kama tunavyokuona.
yeah. Ndio.
Matibabu ya kwanza ama faraja ya mgonjwa na anapomuona daktari.
Sawa sawa.
Sisi tumekuja tumelikuta hili, yani tungetegemea sisi tungekuta ameshapata hayo matibabu. Yani hakuna namna ya kuweza kumsaidia mtu isipokuwa jambo la haraka linatakiwa liende haraka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Lakini kupitia hili hata hao watu wengine tujifunze.
Sawa sawa.
Tujifunze. Tuone namna ya kufanya hata kabla hatujatoka, maana ni gari ambalo mimi nalitumia, basi nilitumie baada ya yeye kuwa ameshapelekwa huko hospitali.
Sawa sawa. Mwenyekiti, naomba nitie nesi aje hapa kwa viongozi hapa.
Acha kujifuta, wanataka
Na kinacholeta shida mpaka aende
Tunataka tu ultrasound.
ultrasound.
ultrasound. Ultrasound ina shida gani?
Hapa haipo. Tulishawahi kuagiza Lakini hatujapata mpaka sasa hivi.
Aha.
Kwa hiyo kama tungekuwa nayo siku yenyewe hapa, tungeweza kumfanyia tukajiridhisha mtoto amekomaa, tungeshamaliza matibabu. Sasa inabidi mpaka tumpeleke huko Mission Moravian ndio akamfanyie.
Okay.
Niko na mashine.
Aha. Sawa, mnategemea kuipata lini labda hiyo ultrasound?
Hiyo bado kwa sababu MSD tuliagiza, wanasema hawana, wanatuahidi tu. Kwa kama nguvu ya chama nayo itaingilia kati tutashukuru sana.
Mimi ningeomba sasa hili tulifanyie kazi ipasavyo.
Sawa sawa.
Hatuwezi tukawa tunajenga majengo ya thamani kubwa ya namna hii, ultrasound hatuna.
Ni kweli kabisa.
Hawawezi watu wenye vituo vya afya huko mitaani wana ultrasound, hospitali ya serikali hii haina ultrasound.
Sawa sawa.
Ni jambo la ajabu. Vinginevyo sasa kunakuwa hakuna haja hata kujenga haya majengo.
Ni kweli.
Kama tunavyosema shule wanasema ni mwalimu, si ndio? Baadaye tunafuata vifaa, tunafuata jengo.
Ndio.
Tiba ni vifaa tiba kwanza.
Sawa sawa.
Vikishapatikana kwa maana nyinyi kuwepo, basi mambo mengine yafuate. Sasa inawezekana vipi tuanze kuhangaika kujenga majengo ultrasound hakuna?
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Hatutaki kurudi kule kule kwamba mtu leo akihitaji kufanyia ultrasound apelekwe Vwawa kwa sababu ya ultrasound.
Sawa sawa.
Ni matusi kwa wilaya yangu.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Sasa kwa staili hii mimi ningeomba kupitia hili tukio nimtake mkurugenzi afanye haraka sana kuleta ultrasound katika hii hospitali.
Sawa. Sawa. Tutashukuru sana.
Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuendelee kuvipigia kelele, lakini sio ultrasound. Na kama hakuna basi aseme yeye kashindwa kufanya kazi, kufanya ultrasound ije.
Tutashukuru sana. Sawa sawa.
Kwa hiyo kupitia wewe, lakini kupitia vyombo vya habari hivi, nataka message hii imfikie na mara moja alifanyie kazi.
Sawa sawa kabisa.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Nani? Sada. Huyu si ilikuwa aende Moravian?
Alikuwa aende ultrasound Moravian.
Sasa gari
Nikatoa taarifa kwa Masoni, gari wakasema
mwenyekiti amejitolea gari ya chama. Kwa hiyo umpakie uende naye ulete majibu sasa hivi tumfanyie huduma. Sawa?
Haina shida.
Asante.
Mama, uko pole.
Mama Grace.
Kwa hiyo miongoni mwa majengo ambayo serikali iliagiza yajengwe kutokana na zile fedha milioni 500 ni pamoja na mochwari kama hii hapa. Imefanywa ukarabati na sasa hivi imekamilika, na kwa hiyo sasa hivi imeanza kutumika. Ukarabati umefanyika vizuri, kwa hiyo tunaendelea kuitumia sasa hivi. Kwa hiyo hapa zile fedha milioni 500 za serikali ilikuwa kwamba zina karabati mochwari, alafu zinajenga maabara, alafu zinajenga theater mpya. Pale tunahama, tunajenga theater mpya. Alafu wanajenga hizi njia za kupita wagonjwa hizi. Kunakuwa na nyumba ya mtumishi ambayo imejengwa yote, nitakwenda nitawaonyesha pale. Kuna pagala ambalo lilikuwa limejengwa zamani. Fedha hizo hizo pia zimekarabati na imeshakamilika. Kwa hiyo kuna nyumba mbili za watumishi. Kwa hiyo tukitoka hapa mochwari hapa ndio tunaelekea hivi.
Okay.
Mganga mkuu wa halmashauri atahamia hapa sasa pamoja na timu yote ya halmashauri ya afya. Baadaye ukaa kule Chakwa kwa sababu jicho la halmashauri ya mji hospitali yao ni hii hapa. Kwa hiyo lazima viongozi wote waje wafanye kazi hapa hapa ili kuangalia changamoto mbalimbali zinazojitokeza. Kwa hiyo hapa kuna ofisi kwa ajili ya viongozi wa timu ya halmashauri utawala.
Tawala.
Watakaa hapa hapa ili kuangalia mapungufu ni yapi, mazuri ni yapi, mambo gani yanahitaji maboresho.
Okay. Nashukuru sana.
Hapa ujenzi utakuwa unaendelea, ni maodi haya.
Hii ni wodi.
Ni wodi yote kuanzia kule mpaka huko. Kwa hiyo kutakuwa na wodi ya wanaume, wanawake na watoto. Kwa hiyo itagawanywa.
Wodi ya wanaume, wanawake na watoto.
Na watoto. Kwa hiyo kama kuna wodi nyingine itaongezwa kule. Lakini kwa sasa hivi hapa haya ni maodi. Yamesimama kwa sababu naibu waziri alivyokuja juzi kuna mambo fulani alikuwa hajaridhika nayo. Ilibidi mpaka timu iende kule ikajiridhishe, ndio maana sasa amesema kaendeleeni.
Michoro yote imeshatengenezwa, kila kitu kiko tayari.
Okay. Kwa tatizo limeonekana hakuna, ujenzi.
Tatizo hamna, ujenzi uendelee tu.
Asante. CCM oye.
Kwa hiyo haina shida. Kwa mwenyekiti, hii hapa. Hii imeanza kuanzia msingi, fedha zile zile milioni 500 imejenga, imeshakamilika na daktari ameshaingia tayari.
Milioni 500. Oh.
Ile pale ndio nilikuwa nakwambia kwamba lilikuwa ni pagara, lakini kutokana na fedha zile zile milioni 500 za serikali imekarabatiwa na imekamilika.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo na mtumishi anaweza kahamia wakati wowote.
Aha. Na watumishi wanaokusudiwa kukaa kwenye hizi nyumba ni watumishi wa renki gani?
Hapa atakuwa anakaa madaktari.
Aha.
Tunataka daktari mchaji wa kituo atakaa hapa.
Aha.
Hapa tunataka itumike madaktari wanaoitwa kwa ajili ya kuja kufanya operation.
Oh.
Kwa sababu sasa kama akija usiku kuanza tena kurudi nyumbani na hivi, tunataka akae hapa wiki lote ambalo daktari, kwa sababu tumeshapangiana zamu. Kila wiki lina daktari wake. Kwa hiyo sasa kama daktari wiki lake labda kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 anakaa hapa hapa ili manesi wasihangaike kwenda kumfuata huko mtaani. Kwa hiyo tutaweka furniture, tutaweka TV humo, daktari kama anapumzika, anasubiri wagonjwa wametingwa huku, anajisogeza.
Safi sana.
Kina mama safi, kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi wa Umoja wa Wanawake wa Wilaya ya Momba, na sasa hivi tunafikia tamati ya kilele chetu cha Umoja wa Wanawake kwa kuadhimisha kufanya usafi katika kituo cha afya Tunduma. Tumeangalia changamoto, tumewafuatilia kina mama na wakina mama wanasema wanapata huduma nzuri na wanajifungua vizuri. Kwa hiyo huduma iko safi katika kituo chetu cha afya Tunduma. CCM oye! CCM safi! Ifuatayo ni taarifa fupi ya kumsomea mgeni rasmi ili tuendelee na majukumu mengine. Utangulizi. Umoja wa Wanawake Wilaya Momba una matawi 225, ina kata 29 na ngazi zote kuna viongozi wa UWT kwa nafasi zote. Leo ni siku ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 41 toka mwaka 1977. Kwa mujibu wa kanuni na taratibu za chama, kila mwaka tunafanya maadhimisho ya kuzaliwa kwa CCM kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho ya miaka 41 ya kuzaliwa kwa CCM Umoja wa Wanawake Wilaya Momba tunaadhimisha leo tarehe 2 mwezi wa pili 2018 kwa kufanya shughuli za kijamii, usafi wa mazingira katika hospitali ya Tunduma, kuwatembelea na kuwafariji wagonjwa katika hospitali ya Tunduma, kuingiza wanachama wapya wa UWT, kukabidhi mablanketi kwa ajili ya wagonjwa katika hospitali ya Tunduma. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Wanawake wa Wilaya Momba tunakuahidi kufanya kazi nzuri na mikakati ya kinifu, kuendelea kushirikiana na Chama cha Mapinduzi kutekeleza maagizo yote yanayotekelezeka. Ndugu mgeni rasmi, nina imani nawe kwa kujua uwezo wako wa kazi, utasimamia vizuri chama na jumuiya zake katika wilaya ya Momba ili kuhakikisha tunapata ushindi ya kurudisha majimbo yetu kwa chaguzi zijazo. Pongezi. Umoja wa Wanawake wilaya Momba tunampongeza mwenyekiti wa CCM Taifa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya. Nasi tunamuunga mkono kwa kutekeleza maagizo yote na kusimamia ilani ya CCM kuhakikisha wanawake wanapata mikopo halmashauri, wanawake wanapata huduma nzuri ya afya. Pia kwa sababu tunasimamia idara ya wanawake na watoto ili tuzingatie wanawake wanajifungua sehemu salama. Hitimisho.
Tunakutakia afya njema ili uweze kusimamia serikali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa sekta ya afya. CCM oye! Chama cha Mapinduzi. Palo Chama cha Mapinduzi kinaitegemea. CCM oye! CCM safi! Ninaomba nikuahidi zoezi hili litakuwa sio la leo tu. Tutaendelea kufuatilia tukiangalia sekta ya afya ili lengo kumuunga mkono Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuangalia huduma za afya zinaenda vizuri. CCM oye! CCM safi! Baada ya kusema hayo, namkaribisha mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Momba aongee mawili matatu, amkaribishe mgeni rasmi ili tufanye hitimisho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba, ndugu mganga mfawidhi wa kituo cha afya mji wa Tunduma, ndugu mwenyekiti wa bodi ya afya kituo cha afya Tunduma, ndugu mbaraza wa taifa na akina mama wote kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru wanawake wote hawa unaowaona ambao wamekuja ni kwa niaba ya wanawake wengine wa Chama cha Mapinduzi. Nia na malengo ya wanawake hawa kuja hapa kwenye kituo cha afya, nadhani katibu wangu wa UWT ameshaongea. Nia yetu ilikuwa ni kuja kuangalia mazingira ya afya, hasa mazingira ambayo wanawake, hasa mama na mtoto anakopatia huduma. CCM oye! Kipekee tunamshukuru sana mganga mfawidhi wa kituo hiki. Baada ya kututembeza sehemu mbalimbali, tumeweza kuingia katika maodi mbalimbali ya wagonjwa, hata sehemu ya wale mama mjamzito pia na mama na mtoto tumeweza kuwaona, lakini maneno yao ni mazuri sana, maana wanasema tunapata huduma ya afya ya kutosha. CCM oye! Hapa kabisa tunajua kabisa kwamba katika kituo chetu cha afya waganga wetu mnatuunga mkono, mnakiunga mkono Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama tawala. Vinginevyo tungekuta manunguniko, tungejua hamtuungi mkono. Lakini hapa tunajua kabisa kwamba mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, pia mnatekeleza kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli ambayo anasema hapa kazi tu, hakika kazi inatendeka. Ndugu mganga mfawidhi pamoja na mgeni wangu rasmi, hatutakuwa na maneno mengi. Tumefika hapa mbele yako, tunataka tukabidhi mablanketi yako 20 kwa ajili ya wagonjwa watakaokuwa wanakuwepo mahali hapa. Nadhani kwa njia hii Mungu mwenyewe atatia mkono katika hali hii, atawaponya wagonjwa kupitia sisi wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Basi baada ya kusema haya, nichukua fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wangu na ndiye mgeni rasmi aweze kukabidhi furushi hili kwa waganga wa hapa mahali. Mwenyekiti, karibu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.